Nafika nyumbani tangu nje nasikia harufu nauliza kulikoni? Ah, vitu havijaiva. Naweza kunukia hivyo. Alafu akiwa anapika na unavalia uno, yani kwamba ukila nakupa uno.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mahaba ambayo yamekuwa yakiendelea kuonekana kati ya Harmonize na Poshy Queen. Bwana, ni vitendo vingi ambavyo vimekuwa vikituonyesha kwamba hawa vijana wawili bwana wanapendana kweli kweli, kupitia kurasa zao za Instagram, kurasa zao za mitandao ya kijamii ni kwamba Poshy Queen bwana amekuwa akionyeshwa mapenzi na Harmonize, lakini pia vile vile at the same time Harmonize naye amekuwa akimuonyesha mapenzi Poshy. Umeona bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, haya ni moja kati ya mahusiano ambayo wadau walikuwa wanadai kwamba hawa bwana mapenzi yao hayana kashikash, hayana mbwembwe kama ilivyokuwa awali kwa Kajala, ma vacation, maneno maneno na nini yalikuwa hayana, lakini this time around tumeanza kuona sasa wameanza kufanya fujo kweli kweli huko mitandaoni zaidi maybe ya vile ambavyo ilivyokuwa kwa kipindi kile ambapo Harmonize alivyokuwa katika mahusiano na Kajala. Kama ulivyoona hapo awali bwana, nimekuwekea video ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa amerudi nyumbani na amemkuta Poshy Queen akiwa anampikia. Umeona bwana, Poshy bwana anamtengenezea menu Harmonize kwa ajili ya kula na ni kitu kizuri sana. Na kama ulivyosikia hapo Harmonize amefurahi sana kuona kwamba Poshy anampikia msosi na kumwagia sifa za kutosha. Kwa hivi ndo vitu ambavyo tumekuwa tukiviona mara kwa mara sasa hivi, na imekuwa kama ni desturi yao sasa kuonyeshana mapenzi kiasi hiki, kwa sababu juzi tu hapa tunakumbuka kwamba Harmonize alionyesha mahaba ni uwe, mahaba ni garagaze kwa Poshy baada ya kuamua kujilipua na kumsuka nywele. Umeona bwana, moja kati ya vitu ambavyo hatujawahi kuviona kabisa katika mitandao ya kijamii hususan kutoka kwa msanii mkubwa A-list celebrity kama Harmonize, the way alivyo na status yake. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa hivi yamekuwa yakishamiri sana huko mitandaoni, na tumemwona this time around kwamba Poshy amekuwa akimpikia Harmonize na Poshy amefurahi sana kumuona Harmonize alivyorudi na nini na vitu vingine kama hivyo, na hata yeye mwenyewe pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi ni kwamba tunaweza kusema kwamba ni Poshy na Konde bwana hawawezi, yani huwezi kuwatenganisha kwa sababu almost kila sehemu unawakuta wako pamoja, kwa sababu hata jana pia katika show ya Harmonize Poshy alikuwepo pale pale stejini, na hata yeye mwenyewe pia akaweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba bwana, seeing your man on stage gives you a dopamine rush, akiwa anamaanisha kwamba yani kitendo tu cha kumuona mwanaume wako akiwa stejini kinakufanya upate rush fulani hivi, ile ni kama yani kama goosebumps tuseme hivyo. Alafu hapa chini katika hiyo video alivyoiposti akaandika pale kwamba I think seeing him on stage makes me excited than everyone, I'm his biggest fan, akiwa anamaanisha kwamba Poshy kwamba yeye ndiye shabiki namba moja wa Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya show wamerudi nyumbani usiku ule, asubuhi na mapema Konde akaweka video katika Insta story yake, Poshy akiwa anaandaa mambo ya msosi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hii inaonyesha jinsi gani hawa wawili wanavyopendana. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa anaitwa Roberto amesema kwamba bwana ni nzuri. Uzuri Poshy umejiunga kifurushi cha bila kikomo kwa Makonde. Kuna mtu ameandika hivyo. Yaani anasema kwamba uzuri ni kwamba Poshy amejiunga kifurushi cha bila kikomo kwenye mapenzi ya Makonde, yani Harmonize. Kuna mtu anasema kwamba bwana sisi sasa hivi kiukweli tunahitaji mtoto, we need a baby now. Huyu anaitwa Real Deus Official ameandika hivyo kwamba wanachokitaka bwana ni kwamba Poshy amzalie Harmonize. Huyu hapa anaitwa Tatiana Lady amesema kwamba bwana sasa simu si uachane nayo kidogo. Bwana. Haya bwana. Amesema hivyo kwa afa kamalizia kusema kwamba wanawake huwa tunafeli mahali padogo. Umeona bwana, anamshauri kwamba Poshy Queen sio kila sehemu awe na simu. Sometimes anatakiwa simu kidogo aiweke pembeni. Kwa mtu anasema bwana, tumia nafasi hii vyema jamani. Kuna mtu ameandika hivyo anaitwa Neema amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu anaitwa Kefa Samir amesema kwamba we need a baby now with him, alafu akamtagi kabisa Poshy Queen. Yani kwamba watu wamekuwa wakimsisitiza sana Poshy au wakimshinikiza Poshy apate mtoto na Harmonize, which sio kitu kibaya.
Maana hili jambo bwana wameshaongea watu wengi sana, mpaka marafiki wa karibu kabisa wa Harmonize wameshawahi kuzungumza. Hata Mwijaku naye pia alishawahi kusema hivyo hivyo kwamba Harmonize bwana kama vipi bora apate mtoto mwingine, kwa sababu uwezo wa kulea anao, pesa anayo, nafasi anayo, umeona. Kwa hiyo ana binti mmoja tu ambaye ni Zuu. Kwa hiyo akipata tena mtoto mwingine na Poshy wala hakuna ubaya. Kwa mtu hapa anaitwa IML06 amesema kwamba bwana noma sana dada Makonde hajawahi. Haya, okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli nipe mdogo wako aje anisaidie kukaa dukani na mimi. Kuna mtu amekuja kuandika hivi, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana shemeji umepoa. Kwa ndo sema huyu ndo mama Konde, tumemkubali. Hawa ni mashabiki wa Konde Gang, wameanza kumkubali, wameanza kumaccept Poshy Queen. Mulato Junior anasema kwamba bwana umerudi kwa kasi sana Poshy. Kwa sababu bwana anasema kwamba bwana Poshy Queen kula raha. Wewe ndo queen wetu, we love you so much. Huyu anaitwa Vivi African amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema kwa kupendwa raha jamani, wanaitwa Sister Jolie ameandika hivyo. Kuna comment nyingine hapa ya mdau amesema kwamba bwana Poshy, mtunze huyu kijana bwana, atulize akili aweze kuendelea kufanya aendelee kufanya vizuri, atengeneze mashairi ya maana. Kwa sababu bwana Harmonize akitoka hapo aende kwa Sanchi. Alafu akitoka baada ya Sanchi arudi kule Rwanda kwa Yolo the Queen. Hawa ni mashabiki pia wamekuwa wakimpangia listi Harmonize kwamba akitoka hapa aende kwa mwanamke mwingine ambaye naye pia anamshepu anaitwa Sanchoka. Umeona bwana. Kuna mtu amesema na mimi kama shabiki wazo langu ni kwamba shemeji umwambie Konde mfungue redio au televisheni, itakuwa vizuri zaidi kusapoti mziki wetu wa Konde Gang, hata biashara zetu pia. Kwa hiyo Konde kwa sababu Konde anajulikana duniani. Kwa hapa kuna mdau amekuja kutoa maoni kwamba ni vyema Harmonize angefungua redio. Amemwambia shemeji yao ambaye ni Poshy kwamba amshauri Konde afungue redio, itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu Harmonize ana fan base kubwa duniani. Kwa hiyo akifungua redio bwana mambo yataenda. Umeona, na pia vile vile itasaidia sana kusapoti mziki wa Konde Gang. Okay, kwa mtu anasema bwana Konde kwa hapa alipofikia show yake bila milioni 250 au 300 hafanyi. Alafu akasema bwana shemeji na kuagiza mkataze asifanye show, maana huku kwenye mitandao ya kijamii Konde na Poshy tu ndo wanatawala. Kaka anafanya kazi kubwa kukubrand. Umeona? Kaka anafanya kazi kukubrand shemeji yetu. Then shemeji sasa umekuwa mtu maarufu. Yoyote akitaka utangaze bidhaa yake chukua pesa nyingi sana. Poshy Queen ni mtu na nusu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment na maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhusiana na the way ambavyo mambo yanavyoenda. Ni mashemeji wa Poshy kwa Harmonize wamezungumza ya kwao. Wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.